TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al Haajar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu yangu Muislam, popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda waja wake tuwe kila wakati tunamdhukuru na kutakiana kheri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtaki wala hampendi mtu mwenye kumtakia shari ndugu yake Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema, man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Yule mwenye kumwombea mwenziwe uombezi uliokuwa mzuri, basi ana fungu lake zuri katika hayo, na yule mwenye kumwombea mwenziwe uombezi mbaya, basi ana mzigo wake katika uombezi huo. Hakadha qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz al-karim fi surati an-Nisa. Na katika sunna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam, pale unapomuona ndugu yako Muislamu amevaa mavazi mazuri yamempendeza, bali amevaa mavazi yamemstiri mwili wake, basi katika sunna kuna maneno unatakiwa utamke, yaani mavazi kavaa yeye, lakini fadhila unaipitisha wewe na thawabu unazikomba wewe katika ulimi wako. Baada ya kwisha kupeana mafunzo, yeye mwenye kuvaa kwanza anatakiwa aseme nini? Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Haya ni maneno ambayo anatakiwa kuyasema yule ambaye yeye ameivaa ile nguo. Lakini wewe ambaye umemuona amevaa nguo, amekwisha kujiweka vizuri, unasema nini? Masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakimuona ndugu yao amevaa nguo, basi huwa wanamwambia tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala, insha Allah uivae nguo yako kwa kudumu, insha Allah udumu nayo mpaka ichakae. Wa yukhlifu Allahu ta'ala, na Allah akuletee badala yake iliyokuwa bora, iliyokuwa nzuri kuliko hii uliyovaa. Haya maneno yana makusudio mapana sana. Makusudio makubwa ni kule wewe kuwa kwanza ulimi wako umefanya kheri kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumwombea dua ndugu yako Muislam, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe na wewe sehemu katika dua ile. Lakini vile vile ni kuulinda moyo kutokana na hasad, kumhusudu, kumtizama mtu kwa jicho la husda, jicho baya, ukamdhuru mwenzio, ukamtia maradhi mwenzio, akazunguka mahospitalini, akazunguka kwenye kusomewa ruqya, asipoe, jicho ulilomtazama wewe vibaya. Kwa hivyo ili kuzuia jicho lako, na wewe utapata dhambi kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah anajua khiana za macho, vipi unamtizama mwenzio na yale yaliyofichwa katika vifua vya watu. Kwa hivyo unapomtizama vibaya, wewe umejibebesha mzigo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ili kujilinda na mzigo huo, unamtamkia maneno hayo, unauweka moyo wako salama. Tubli wa yukhlifu Allahu Ta'ala, insha Allah uivae mpaka ichakae, idumu na udumu nayo nguo yako nzuri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akuletee nyingine mbadala wa hiyo. Hayo ni maneno unaweza ukayasema. Lakini pia vile vile walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiyasema haya, kumwambia yule waliyemuona amevaa nguo yake nzuri, nguo yake mpya imempendeza, ilbis au ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan, insha Allah uvae nguo zako mpya na uishi katika maisha yenye kusifiwa, maisha yenye furaha, na ufe hali ya kuwa umekufa shahidi, Allah subhanahu wa ta'ala amekuridhia. Hii ni sunna. Ukimwona mtu amevaa nguo nzuri, unamwambia ilbas jadidan, insha Allah vaa nguo nzuri, Allah akupe uendelee kuvaa. Waish hamidan, na ukiishi uishi katika maisha yenye furaha, maisha yenye kusifiwa, na wewe ukapenda zile sifa zilizokuwa nzuri, maisha yenye bashasha ndani yake. Wamut shahidan, na insha Allah ufe hali ya kuwa ni shahid, uende mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuridhia.
Linda macho yako kwa kumsifia na kumwombea dua yule unayemuona ana neema yoyote kutoka kwa Allah. Hususan leo tunazungumziana kuhusiana na neema ya mavazi. Ulinde moyo wako kutokana na husda kwa kumwombea dua zilizokuwa nzuri nzuri, bali na wewe jipatie fadhila kutoka kwa Allah kwa kumwombea mwenzio dua nzuri nzuri. Hayo yote ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.